Haleluya, mtu wa Mungu. Tatu yangu ya leo itakuwa kama swali ambalo litakuwa na maelezo yatakayo kusaidia kujibu hilo swali, au ambayo itakuwa na maelezo yatakayo kusaidia uelewa tu wa hilo swali. Tatu yangu ya leo inasema kwamba hivi kutongoza binti ambaye aidha umempenda, si unasema unataka kumuoa, kumtongoza, sijajua maneno ambayo huwa anatumia, kwa kuwa mtu mmoja aniuliza kwamba wewe hujawahi kutongoza. Sijajua maneno ambayo huwa anatumia, lakini nauliza kwamba hivi huo ndio utaratibu sahihi zaidi au ndio utaratibu sahihi wa mtu aliyeokoka kuoa? Ni utaratibu sahihi zaidi wa mtu aliyeokoka kuoa? Nimerekodi clip hii na kuiweka mtandaoni kwa sababu wanaoiharibu dunia na kusema we nenda tu katongoze unayemtaka, katongoze. Tena sio tu utongoze. Nasikia kuna wachungaji na wainjilisti wanasema zini naye kwanza uone mpaka anapata mtoto ndo ukishazini naye kwanza ukaona anapata mtoto ndio umuoe. Alafu ameokoka wewe, yani mwinjilisti kabisa ameokoka. Ameokoka mwinjilisti wewe, anajiita yeye ameokoka. Sasa kwa sababu wanaoharibu umma au wanaoharibu watu waliokoka ni huwa wana expose taarifa zao popote. Wakitaka mtandaoni kama hapa wanaongea, wakitaka Facebook wanaongea, wakitaka kuposti chochote, upuzi na upumbavu wote wanaongea. Kwa hata mimi ambaye naweza nikawa na upanga ulimwengu au naupa njia sahihi za kuishi, naongea hapa hapa na mimi niongee wapi sasa? Niongee sirini au? Sababu ya kwanza iliyonifanya ni rekodi clip hii ni kwamba kuna binti ambaye yuko Koskazi na yeye alifanya maamuzi ya kuwa mke wa Yesu, yani kuishi kwa ajili ya Yesu milele. Kule Katoliki si ajabu mtu kuwa sister, japo kwa kule tunasikiaga wanatoa mimba, lakini tukishazungumza kwenye wokovu tunakuwa tuna uwezo mwingine ulioko katika damu ya Kristo Yesu. Tunakuwa tunazungumzia nguvu inayomgeuza mtu kuwa kiumbe kipya. Paulo anasemaje katika Wakorinto wa pili 5 kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu, Wakorinto wa pili 5:17, mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita, tamaa za kuolewa zimepita, tamaa za kuoa zimepita, kuchagua mwenye makalio makubwa zimepita, kuchagua mweupe au mwenye mwanya zimepita, kuchagua mwenye umbo fulani zimepita, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ndio kuokoka, ndio Biblia hii, ndio kazi ya msalaba, ndio kazi ya Kristo kutundikwa uchi msalabani. Ikaandikwa kwamba tulinunuliwa kwa damu ya thamani, tulinunuliwa kwa damu ya mwanakondoo asiye na hila. Zaidi ya hayo ikaandikwa katika Yohana 1:12. Katika maandiko mengi ambayo huwa anayapenda, ili andiko la Yohana 1:12 huwa ni moja kati ya andiko nalipenda sana kulisoma na kulitafakari sana, maana yake ya ndani ambayo Kristo alikuwa ameimaanisha. Na kwa hiyo nisianzie tu 12, nianzie tu hata mistari ya nyuma nyuma, kwa sababu ina maana pana sana na kubwa sana kuhusu neema hii tulionayo. Sikia Yohana 1, nianzie tu 1. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo neno aliyekuweko mwanzo alikuwako kwa Mungu, lakini neno mwenyewe alikuwa Mungu. Msikie vizuri huyu. Naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, ila huyo neno umeambiwa alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake, ndani yake huyo mwanzo, au ndani yake huyo neno, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Ndani yake huyo neno, au ndani yake huyo mwanzo, ndimo ulimokuwa uzima. Ulimokuwa uzima, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Sikia hii nuru, nuru inang'aa gizani, ndani yake huyo neno ilikuwamo nuru.
Nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza hiyo nuru, kwa sababu nuru yenyewe ikiwa gizani ndio inaonekana kuwa ni nuru. Sasa palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye, wapate kuiamini hiyo nuru. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kwako. Huyu nuru sio kwamba hakuweko, alikuwako ulimwenguni, kwa yeye ulimwengu ulipata kwako. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Yani alikuwako ulimwenguni, ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake ulimwengu, walio wake hawakumpokea. Lakini 12 mstari naopenda, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Wote waliompokea aliwapa uwezo, hawakuwa nao ule uwezo, aliwapa, walipokea uwezo kumpokea Kristo, kukiri Kristo, kusema Bwana Yesu leo nakupokea, na kuanza kuishi katika njia zake, kuanza kuomba, kuanza kufanya ibada, ni kukiri uwezo unaomeza dunia, unaofisha dunia, unaomaliza nguvu, unaofyonza mvuto na nguvu ya dhambi, na kukufanya kuwa kiumbe ambaye dhambi hakiwi kitu kinachovutia tena kama mwanzo. Kinakuwa ni kitu ambacho unakitazama kwa jicho la yani kinakukera kwamba kwa nini kuna wanadamu pia wanaishi hivi. Sasa wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili, alipofanyika mwili akakaa kwetu. Huyo neno, kumbuka, umeambiwa ndani yake huyo neno ilikuwamo nuru. Sikia vizuri, mstari wa 5, mstari wa 4, ndani yake ndimo ulikuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Nuru iliyokuwa ndani ya neno yang'aa gizani, giza halikuiweza hiyo nuru, ambayo ndo tunakuja kuisoma kwenye 14. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Yaani manake naye Kristo alipovaa mwili na akasulubiwa pale msalabani, kule kusulubiwa ni kitendo cha kutaka ile namna ambayo sisi tulibeba mizigo ya dhambi atupokee na tuanze kutembea katika upya wa neema yake. Kwa anasema kwamba naye neno akavaa mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Sasa ninachoongea ni kwamba huyu binti amefanya maamuzi ya kuwa mke wa Yesu au kuwa wakfu kwa ajili ya Kristo tu. Ndio maana usifananishe wokovu na dini, usifananishe wokovu na vilabu, usifananishe wokovu, kuokoka na kuwa tu raia fulani ambaye unaenda tu kanisani na kuimba kwaya na kuimba kwaya, nimemuona Bwana. Umemuona Bwana lakini hakuna kilichobadilika kwenye maisha yako. Si umemuona Bwana yupi? Kwa sababu Bwana ni badiliko, Bwana ni vitu vinavyoendelea katika mwili. Yaani ni vitu vinavyoendelea, ile namna ambayo mwili ulikuwa unasisimka ukiona watu wa aina fulani, ukiona makalio makubwa, ukiona kijana wa aina fulani, ukiona sijui binti mwenye mwanya, sijui mweupe. Mimi sielewagi hata weupe una kazi gani, lakini wanasema sijui mweupe ndo mzuri, sijui ana makalio makubwa, sijui makalio, sijui watu watakuwa wanaishi na makalio. Lakini unajua mimi najiuliza kama swali kwamba kwa mfano mtu anavyotaka kumuoa binti kwa kigezo cha makalio, hivi mtu anaishi na makalio, anaishi na akili ya mtu? Kwa sababu mtu, mimi nadhani mtu ni akili, mtu ni akili, anayefanya vitu ni, yani kichwa ndo kitu, sio uso huu, sio yani, sio ulimi, sio mwanya, sio meno, sio rangi, sio nywele alizonazo, sio miguu eti sio mguu wa bia, sio mguu wa bia, sio mwingine, sio utakuwa mguu wa soda. Mimi naamini mtu sio huyo. Najaribu kuongea mada tata kidogo kwamba je, kutongoza ndio njia sahihi ya mtu aliyeokoka kupata mke? Kwa sababu huyu binti Alisoma mwongozo, au nimwite mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu alisoma mwongozo. Mtumishi wa Mungu, Masihi wa Bwana, ambaye Bwana yeye ameamua kujifanya towashi, alisoma mwongozo wa Kikosi Kazi cha Injili kuhusu utaratibu wa kuoa, kwamba mtu ajaze fomu na vitu kama hivyo. Kuna watu basi humu mitandaoni wakatokea, "Ah, bwana, unajua we mwenyewe unajikaza tu." Ah, jamani, si ameamua yeye, kwani we una shida gani? Yaani we kinachokuuma nini? Ah, unajua huyo binti atakuwa amechanganyikiwa sana, eh? Kwanza umri wake utakuwa mdogo. Haya, tufanye kwa mabinti, ukiwa na miaka 25 unakuwa we umri wako bado ni mdogo. Kama angetaka kuolewa si angeolewa? Haya, pale alipo tayari kuna watu wengi walishawahi kutaka kumuoa, alikataa yeye mwenyewe. Yeye alijiona thamani yake ni kubwa, uzito alionao katika Kristo ni mkubwa. Alijiona hawezi akafiti kwa mwanaume fulani, akaona ni vyema nikae na Kristo, Kristo naweza nikafiti kwake, nikiishi kwa ajili yake. Ah, bwana wewe utakuwa unajikaza tu. Haya, imepita pita muda kidogo, basi kuna kijana akawa amejaribu kutupia ndoano pale, japo alifanya kitendo cha kijinga sana, kujaribu kama kumtongoza, akamtumia meseji. Alipomtumia hiyo meseji, sasa yule binti kwa kuwa yeye huyo mtumishi wa Mungu, kwa kuwa yeye ameshajiweka wakfu, ameshatangaza mitandaoni, ametangaza kanisani. Huyo kijana aliwahi kuja kanisani, akaona basi ngoja mtu kama huyu nimwanike hadharani, sababu Yesu alisema niwaambiayo ninyi kwa siri yaanikeni hadharani. Zaidi ya yote, yule kijana ana kusudio baya nyuma yake, kusudio ovu alilotumwa na shetani la kutaka kumvunja moyo. Amemwanika hadharani, watu wanaanza kusema ah, bwana sio, haiwezekani, mtu amekutongoza tu, alafu hii mijitu imeokoka. Hasa najiuliza, uliyeokoka kwenda kumpata binti kutongoza, wewe ndo njia bora zaidi ya kuoa? Ndo njia bora zaidi? Wewe unasoma Biblia ipi hivi? Unasoma hii Biblia? Mimi nadhani kwenye hii Biblia sijajua sana, lakini kuna watu wanashuhuda kwenye Biblia, wanashuhuda za kuoa, kuishi katika maisha ya ndoa katika hii Biblia. Biblia hii ina kila kitu, isome tu vizuri vizuri sana, isome vizuri, ina kila kitu hii. Sasa mimi nachambua kidogo, kwa sababu inaniuma sana, inaniumiza sana kuona babu zetu wapagani kabisa walikuwa wao kuoa waendi kumfata binti, wanaenda kwa mshenga, mshenga anaenda kuambia mzazi wa binti, mzazi wa binti ndo anaenda kumwambia binti, binti anaweza akakubali au akakataa. Ndio babu zetu. Naongea hivyo mimi, baba yangu, mama yangu mzazi wameoana kwa ndoa ya staili hiyo. Toka wameoana, mama yangu hajawahi pigwa hata kofi na babangu. Wanaweza tu wakatofautiana lugha kwa muda, lakini sio kiwango cha kupigana. Ndoa yao ina zaidi ya miaka 50 kwa sasa, wanaishi hivyo. Najiuliza, hao na kizazi hiki ambacho unaenda unatongoza huyu, ukiona amekukataa au ukionaje unazini naye. Hiyo sio tu kwa wapagani, hata walokole umma kanisani, mtu anaoa binti kashazini naye, anaoa binti kashajaza mimba, ili tu kufunika, anaamua afunge ndoa mapema ili ionekane walizini baada ya kufunga ndoa. Na ndivyo vinavyosababisha ndoa za walokole wengi zifarakane na zivurugike na ziwe hazina mbele wala nyuma, kwa sababu uchafu, dhambi, asili yake ndio inayoleta mafarakano kati ya watu. Watu ikiwa wameoana katika usafi, mioyo yao inapatana katika ule usafi, haipatani katika kule kutongozana, kuzini, kupiga stori za ovyo, kutumiana meseji chafu, kutumiana picha za uchi. Mioyo yao inapatana katika usafi, katika nia ya Mungu, katika kusudi la Mungu la milele. Na hawa watu wanaweza wakaishi kwa kulinda lile kusudi la Mungu, kwamba sisi hatukukutana kwa namna tu ya mwili na kuzini na kulala na kujua staili za kuzini. Sisi tulikutana kwa kusudi la Mungu la milele, ya kwamba ile Paulo anasema mmepatana kwa muda ili mpate tu faraga ya kuendelea na Mungu, lakini sio watu fulani ambao mmeoana ili muwe mnajua staili za kuzini na vitu kama hivyo, kwa sababu vigezo, vijana wengi sana wanakuwa na wakati mgumu sana wa kuangalia vigezo vya kuoa kwa Kwa upagani pagani tu, mweupe sio mweusi, ana mwanya, ana nywele nzuri. Hivi mi sielewi, mi kiukweli mi sielewi, kwa sababu mi huenda sijui naishi dunia nyingine. Mi sielewi. Hivi mwanya wewe unakusaidia nini? Kwa mfano ukishaoa mke mwenye mwanya, mwanya unakusaidia nini? Sijui makalio, makalio yanakusaidia nini wewe? Wewe unafaidikaje kutoka kwenye makalio? Makalio yana tija gani? Yana tija gani? Yana faida gani? Makalio yatakusaidia kuhubiri Injili? Yatakusaidia nini? Yana yatakusaidia nini? Kwa sababu mimi sheria yangu kama mimi hapa ningeweza kuamini kwamba nadhani kama kusudio la Biblia lilivyokuwa kwamba ndoa huwa ni muunganiko wa watu ambao wanafanikisha kusudi au lengo fulani au picha fulani. Ni watu wanaofanikisha kusudi au lengo au picha fulani. Kumbe hao watu cha msingi sana kuangalia ni kwamba ili hii lengo, ili kusudi, hii picha tunaweza tukaifanikisha, na kuangalia namna wanaweza wakaelekezana ili ile picha ifanikiwe kwa namna moja au nyingine. Nisome kidogo katika Biblia kwa sababu sio kasema kwamba bwana unaongea tu maneno yako mwenyewe na uzoefu. Haya tufanye sasa, wewe umeshiba katika maandiko na Biblia. Sema bwana, huo mwongozo mmetunga tu sheria zenu wenyewe. Yaani kanuni ya kijana kujaza fomu na kumpa kiongozi anayehusika na kiongozi kwenda kumfikishia fomu binti kumwambia kijana huyu ametaka akuoe, ni kanuni ambayo tumebuni wenyewe. Haya, utuambie kati ya hiyo na hii ya kwenye Biblia ipi bora? Sikia sasa katika Mwanzo 24. Mimi naamini huyu ni moja kati ya mtu aliyekuwa na ndoa iliyostawi katika Biblia. Ni moja kati ya mtu aliyekuwa na ndoa iliyostawi, hakuwahi kuwa na mchepuko toka ujana wake mpaka inanenwa anakufa katika uzee ulioshiba siku. Hajawahi kuwa na mchepuko huyu jamaa. Tumsome huyu, tumsome katika Mwanzo 24. Basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote. Ibrahimu akamwambia mtumishi wake, mzee wa nyumba yake, aliyetawala vitu vyake vyote, tafadhali utie mkono wako chini ya paja langu, nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu, Mungu wa mbingu na Mungu wa nchi, kwamba hutamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanani ambao nakaa kati yao, bali enenda hata nchi yangu na kwa jamaa zangu, ukamtwalie mwanangu Isaka mke. Isaka hajawahi kwenda huko. Isaka hajui kuna mabinti wa aina gani, hajui ni wazuri, weupe, wana nywele gani, wana makalio hawana, wana mwanya hawana, wana sura gani, yani wafupi, warefu, wanene, wembamba, hajui Isaka, hajui, hajui. Sikia sasa hapa. Yule mtumishi akamwambia, labda yule mwanamke hatakubali kufuatana nami mpaka nchi hii. Je, nimrudishe mwanao mpaka nchi ulikotoka? Je, kama huyo mwanamke hatakubali, huyo mwanamke atasema, ah, nitaolewaje na kijana mimi ambaye simjui? Ndio mabinti wa siku hizi, ah, mimi nataka kijana mwenye sura fulani, lazima awe na mali fulani, awe kama huyo mwanamke hatakubali, nitafanya fanyaje sasa? Nitafanya fanyaje? Mtumishi wa Ibrahimu hapa anauliza. Ibrahimu akamwambia, ujihadhari, usimrudishe mwanangu huko, mwanangu hawezi akaenda huko. Bwana Mungu wa mbingu aliyenitoa katika nyumba ya baba zangu na kusema nami katika nchi niliyozaliwa, aliniapia akisema, nitawapa uzao wako nchi hii. Yeye atampeleka malaika wake mbele yako, nawe utamtwalia mwanangu mke tokea huko. Na yule mwanamke asipokubali kufuatana nawe, basi utafunguliwa kiapo changu hiki, lakini usimrudishe mwanangu huko. Yule mtumishi akaweka mkono wake chini ya paja la Ibrahimu bwana wake, akamwapia katika neno hilo. Yule mtumishi, yule mzee akaondoka. Alivyoondoka, kisha huyo mtumishi akatoa ngamia 10 katika ngamia za bwana wake, akaenda zake, maana mali zote za bwana wake zilikuwa mkononi mwake. Akaondoka akaja mpaka Mesopotamia, mpaka mji wa Nahori, akawapigisha magoti ngamia nje ya mji karibu na kisima cha maji, wakati wa jioni, wakati ambapo wanawake wanakwenda kuteka maji. Naye akasema, E Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, na kuomba mambo yangu uyajalie yawe heri leo, ukamfadhili bwana wangu Ibrahimu. Tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa mjini wanatoka kuteka maji. Basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia, tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema unywe, nami nitawanywesha ngamia zangu pia, basi huyo na awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka. Na kwa hayo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu. 15. Ikawa kabla hajaisha kunena, tazama, Rebeka anatokea, binti wa Bethueli mwana wa Milka mkewe Nahori, ndugu wa Ibrahimu, naye ana mtungi begani mwake. Naye yule msichana alikuwa mzuri sana uso wake. Hii ni historia tu ambayo Musa sasa ndo aliyekuja kuandika kitabu cha Mwanzo aliandika maneno, au ni story tu zilizovuma, lakini Isaka yeye alikuwa ajui. Isaka alikuwa ajui habari za uzuri, habari za sijui alikuwa bikira, alikuwa ajui. Na after all, kwa mfano kijana anasema labda mimi nataka nioe binti bikira. Wewe bikira ushaharibu haribu, ushazini na watu, ushaharibu mabinti za watu, ushakuwa ni mtu unayejizini, mchafu, ulishachafuka sana. Ni kweli damu ya Yesu imekutakasa, imekuosha, imekufanya mpya, lakini kwa nini unatafuta mtu fulani ambaye we mwenyewe qualifications hizo hauna? Sasa sema mimi nataka kuwa mtu aliyekamilika bwana, nataka kuwa mtu ambaye hana makando kando. Wewe una sifa hizo? Na after all wote tutoka duniani tukiwa wachafu, wote tutoka duniani tukiwa na sifa mbaya, wote tutoka duniani tukiwa tumechafuka, ila katika Kristo Yesu tunavyojengwa na kukua katika kimo, katika Injili, tunabadilika siku hata siku na kuvaa sura mpya. Unisamehe kwa kuwa katika klipu hii nitaongea kwa mapana kidogo, na hii Mwanzo 24 nitaisoma kwa mapana kidogo, kwa sababu hizi mada ni mada zenye utata. Vijana wanaoa kwa kuangalia mrefu, ah, huyu ana shape kama misimisi hivi, huyu ana makalio makubwa. Kwa hiyo hizi mada tunatakiwa tuzichambue kwa undani sana, ili tujue kwamba kuna watu wanaingia katika vitu ambavyo yani unaingia kwa mitazamo fulani ya hovyo sana. Sikatai kuoa, sikatai kuolewa, na kataa mitazamo ambayo unakuwa nayo, kwa sababu mimi nataka tuone vizuri mitazamo ya Isaka na mitazamo ya Rebeka hapa. Sikia, naye yule msichana alikuwa mzuri sana uso wake. Huu ni uzuri tu wa utakatifu. Huu uzuri unaozungumzwa hapa ni uzuri wa utakatifu, uzuri wa usafi wa moyo, kwa sababu moyo unapokuwa safi automatic na sura inakuwa safi. Moyo unapokuwa hauna makando kando, hauna dhambi, automatic na sura inakuwa safi. Sura inakuwa safi. Inaweza ikawa safi sio kwa kung'aa kama Colgate, ikawa safi sio kwa kuvutia. Natamani nizini na huyu binti. Ah, ukiona watu wanatamani sana kuzini na wewe, ujue wewe kahaba. Ni usafi wa utakatifu, mng'ao wa utakatifu, mng'ao wa utakatifu, mng'ao wa usafi wa level ya juu sana, ndio unakuwa juu ya uso wa binti. Sikia, alikuwa mzuri sana uso wake, bikira, wala mwanamume hajamjua bado, hajamjua bado. Na sio tu hajamjua, hajawahi hata kujizini, hajuagi dunia yeye, yaani mtakatifu kwa lugha nyingine, hajuagi dunia, hajamjua bado. Akashuka kisimani, akajaza mtungi wake, akapanda. Ndipo yule mtumishi akapiga mbio kwenda kumlaki, akasema, tafadhali unipe maji kidogo katika mtungi wako ninywe. Naye akasema, unywe bwana wangu. Akafanya haraka, akatoa mtungi wake mkononi mwake, akamnywesha. Hata alipokwisha kumnywesha, akasema, na ngamia zako nitawatekea hata watakapokwisha kunywa. Akafanya haraka, akamwaga maji ya mtungi wake katika birika, akapiga mbio kisimani, akateka, akawatekea ngamia zake wote. Basi yule mtu akamkazia macho, akanyamaza, ili ajue kwamba Bwana ameifanikisha safari yake ama sivyo. Ikawa ngamia walipokwisha kunywa, yule mtu akatoa pete ya dhahabu, uzani wake ulikuwa nusu shekeli, na vikuku viwili mikononi mwake, uzani wake ulikuwa shekeli 10 za dhahabu. Akasema, u binti wa nani wewe? Tafadhali uniambie, je, iko nafasi katika nyumba ya baba yako tupate mahali pa kukaa kwa muda? Akasema, mimi ni binti wa Bethueli mwana wa Milka aliye aliyemzaa Nahori. Tena akamwambia, kwetu kuna majani na malisho ya kutosha na mahali pa kukaa wageni. Yule mtu akainama akamsujudu Bwana akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, ambaye hakuacha rehema zake na kweli yake kwa bwana wangu. Bwana akaniongoza mimi nami njiani hata nyumba ya nduguze bwana wangu. Kuna maneno mengi hapa mbele 28, kuanzia 28, maneno mengi sana hadi 61. Rebeka akaondoka, sijui wazazi wake wakaambiwa, wakakubaliana. Wazazi walivyoambiwa, wazazi ndo wakaenda kumuuliza binti. Wazazi walivyomuuliza binti, binti alivyokubali ya kwamba kama Bwana amelisema neno hili, basi mimi nakubali. Kumbuka Rebeka hamjui Isaka, hajui Isaka uso wake upoje, hajui Isaka sijui ni handsome, hajui yani yeye alichokuwa anajua tu ni kwamba huyu mtu anatembea katika njia za Mungu, full stop. Na Isaka alichokuwa anajua tu ni kwamba natafutiwa binti anayetembea katika njia za Mungu, mwisho. 62. Basi Isaka alikuwa amekuja kwa njia ya Beer Lahai Roi, maana alikaa katika nchi ya kusini. Isaka akatoka ili kutafakari kondeni wakati wa jioni. Alikuwa ameenda bondeni mahali kutafakari, kumtafakari Mungu, kutafakari njia za Mungu wakati wa jioni. Kainua macho yake akaona kuna ngamia wanakuja. Rebeka akainua macho yake, naye alipomwona Isaka alishuka juu ya ngamia, akamwambia mtumishi, ni nani mtu huyu ajaye kondeni kutulaki? Mtumishi akasema, huyu ndiye bwana wangu. Basi akatoa shela yake akajifunika. Yule mtumishi akamwambia Isaka mambo yote aliyoyatenda. Isaka akamwingiza Rebeka katika hema ya mama yake Sara, akamtoa Rebeka akawa mkewe. Akampenda Isaka, akafarijika kwa ajili ya kufa kwa mamake. Najiuliza swali, kati ya kujaza fomu kwa mtu unayemjua na kwenda kufuatiwa binti ambaye hujawahi kumuona, hujui sura yake, hujui wazazi wake, hujui haiba, unachojua ni kwamba huyu mtu anatembea katika njia za Mungu, ndio unachojua. Kipi ni kigumu zaidi? Yaani kati ya kujaza fomu kwa mtu ambaye huenda unamjua hata sura, unamjua background yake. Ni kweli unaweza kusema Rebeka alikuwa ni mtu ambaye ni mtakatifu tayari, mtakatifu, hajawahi jua dhambi, hajawahi mjua mwanaume na vitu kama hivyo hapo. Lakini katika yote hayo, kwa sababu kuna vitu, kwa mfano huyu mzee yeye alienda tu, na kuna vitu ambavyo siku hizi hata makanisani, yani mtu ile kumuona binti labda akamwambia mama mchungaji au mzee wa kanisa, anaona nitajidhalilisha. Na mwisho wa yote hawa watu wanakuwa na experience kubwa ya maisha kuliko wewe. Ukienda kuambia wale watu wakakwambia bwana, hapana, usioe binti huyo, wana maana nzuri tu, tena maana yani maana ambayo wanakuwa wana uzoefu na huyo binti na wanajua hautafika naye mbali, wokovu wako hautastawi, hautafika mwisho mzuri. Najiuliza maswali mengi sana. Tunasikia shuhuda za kina Moses Kulola walivyotaka kuoa binti, walienda kumfuata mama mchungaji, mama mchungaji ndo akaongea na huyo binti. Hawa jamaa ndo walikuwa washamba sana au inakuwaje? Ndio maana simu za walokole wa siku hizi zimejaa message chafu. Simu za walokole sasa hivi zimejaa picha za uchi, message chafu. Angalia Facebook zao, wanataniana tu na wapagani. Yaani mlokole na yeye ni wa kuitwa tu shemeji, shemeji. Yaani mlokole na yeye anasema ameokoka. Uchafu umesambaa kila mahali. Kwa nini? Kwa sababu mfumo wa Kiupentekoste na Biblia hii umeondoka. Umeondoka. Kwa sababu Biblia hii ndio ambayo ilitaka tuoe kwa utaratibu. Kuoa sio dhambi, kuwa na mke sio dhambi, kuolewa sio dhambi. Ila nimeshangaa kuona mtu anayejiita ameokoka na mwingine kabisa ni mtumishi anajiita, anamkashifu kwamba kwa nini umemwanika hadharani kijana anayekutongoza. Kutongozwa ni mifumo ya kipagani ambayo nyuma yake ina madhara ya mtu kwenda kuzini kabla hajaoa. Ni mifumo ya kipagani, mfumo wa kimungu kabisa, sio kwenda kumfuata hata binti moja kwa moja. Mfumo wa kimungu, yani mimi kama labda nataka kuoa, mfumo wa kimungu kabisa ni kusema tu, jamani, wazazi wangu, mimi nataka kuoa, naomba mnichagulie binti ambaye mimi mnanifahamu haiba yangu, mnanifahamu nilivyo, mnanifahamu malengo, mnanifahamu picha nionayo, mnanifahamu hadi ufahamu wangu nilivyo.
Haya jamani, nawaomba mnichagulie binti yeyote ambaye mtaona amesimama katika Kristo. Huo ndo ungekuwa mfumo wa Biblia waliofanya kina Isaka, sio hii mifumo ambayo hata mabinti na wao unakuta tu yeye anakataa, mimi sitaki kuolewa na fulani. Naweza kukuta mtu mwenyewe anampenda tu Mungu, anatembea katika njia za Mungu. Kuna vigezo yule binti anavyo. Mimi nitaka msomi msomi fulani, shalobalo shalobalo fulani, ambaye ana usela usela fulani. Anyway, wengine sisi tunaishi analogi, na mimi nitaishi analogi siku nyingi. Nitaishi analogi siku nyingi. Nitaishi analogi siku nyingi sana sana. Najua mambo ninayoongea wakati mwingine si ya kizazi hiki, kwa sababu hiki ni kizazi ambacho kinaamini kwenda kidigitali. Kwenda kidigitali, yani mtu kwa mfano kuambiwa labda yeye kama anataka kuoa achaguliwe mke na mchungaji wake au mama mchungaji. Sema hamna bwana, utanichaguliaje mimi? Sasa anajiuliza, hivi huyu anachochagua anachagua nini? Anachagua sura. Kwa sababu hao watu tunaoita mchungaji, mama mchungaji, wanajua roho za watu. Hawajui sura, hawajui makalio, hawajui nywele, wanajua kilichoko ndani, wanajua moyo. Yaani wanajua moyo wa mtu. Hawajui sura. Sasa mimi nitachagua mwenyewe. Utachagua nini sasa? Kwa sababu wewe kwa sehemu kubwa unachagua ni makalio, sura na vitu kama hivyo. My dear, mimi nikwambie, naamini Biblia ina utaratibu sahihi na bora zaidi. Na kama tu mtu umeokoka, rudi tu, turudi analogi. Turudi analogi. Maandiko yanasema kwamba rudini mkaziangalie njia, mapito ya zamani katika Yeremia 6:16, rudini mkaangalie mapito ya zamani babu zetu walimopita. Yeremia 6:16, katika Yeremia 6:16 Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone mkaulize habari za mapito ya zamani, hii wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Na after all ujue, uwe tu unafahamu na unajua kwamba hata mtu anayeoa haoi ili azini, yani haoi ili apate mtu wa kumaliza tamaa zake. Hamna, liko kusudi kubwa sana la milele ambalo watu wanaoishi katika ndoa wakiishi kwa hilo, hiyo ndoa inaweza ikatukuzwa sana kwa Mungu na hata kwa wanadamu. Liko kusudi la milele ambalo watu wanaoana wakiishi katika hilo wanaweza katukuzwa sana machoni pa Mungu na hata kwa wanadamu. Lakini kama ikiwa tu kuzini hivi, ndoa yenu kinakuwa kitu chepesi sana ambacho hakina tija kwa mtu yoyote. Yaani hakuna mtu ambaye anaona maana ya nyie kuoana. Anaona tu ni kama na wao walitimiza wajibu. Walitimiza wajibu, lakini hakuna maana na chochote kinachotokea chenye tija katika jamii na katika ufalme wa Mungu katika hiyo ndoa, kwa sababu Biblia ilitaka katika kila jambo na kila neno tunaloliwaza na kulitenda liwe na tija katika ufalme wa Mungu. Tumekombolewa kwa damu ya thamani, tumeokolewa kwa damu ya thamani, ili kila neno utakalowaza, utakalotenda liwe na tija, liwe na sifa njema, liwe na manufaa, lizalishe au limzalie Bwana matunda katika hilo. Jiangalie sana na jichunge sana. Kama wewe ni kijana, kama mimi hujaoa, jichunge sana njia zako na namna ambavyo utaenda kuoa, kwa sababu ya kile ambacho unaweza ukaoa kwa matakwa na kusukumwa na akili zako na sio kusukumwa na Mungu, ukasukumwa na akili zako na tamaa, kusema nataka nioe, ukaoa binti wa picha fulani aliyekuwa kwenye mtazamo fulani au kwenye kichwa chako, ukadhani ndio mtu bora, lakini hatimaye mkaenda kuishia kubaya, mkaenda kuishia kubaya. Kwa hiyo jifunze tu kutazama kwa jicho la Mungu, au ukishindwa kapiga hata magoti kwa mchungaji au mama mchungaji wako, lakini sio hao wachungaji wa kisasa hao, hapana. Sio hao wachungaji wa kisasa hao ambao wanacheza dili na binti, binti alanganye miaka apunguze, wanacheza dili na binti kwamba hapa bwana, huu ni mwaka wa kuolewa, mimi nitakutafutia kijana. Aweko tu mchungaji anayehubiri kweli, usafi, utakatifu, njia za Mungu, kusudi la milele la mwanadamu, kwa nini unaishi. Sio tu mchungaji fulani unasema mchungaji, mimi nataka kuoa. Hao wachungaji hao, mchungaji wa mishahara hao, mchungaji wa mishahara hao wana laana kubwa hao.
Usijaribu kabisa hata kwenda kuombea, sio nataka kuoa mchungaji, nataka kuoa binti fulani, nishauri mchungaji kwamba ni maamuzi sahihi au la. Sio mchungaji huyo. Ndio maana uwe na uhakika sana na mtu ambaye unajiweka chini yake sana sana. Usijiweke tu chini ya mtu ambaye hajali roho yako, ana maumivu, heri kikupata baya pote lea pote, utajua mwenyewe Mungu ndo atakaye kutuliza. Hamna, hamna. Mimi naelewa na mtu ambaye sio Mungu atakayenituliza, sio Mungu atakayenifundisha, ni yeye ndo anayenifundisha, anayeniambia maamuzi 1 2 3 ni mabaya, maamuzi 1 2 3 ni mema. Haya, nimeongea sana, lakini nadhani umepata jibu. Asili ya upagani ulioingia makanisani. Siku hizi tuna watu wanakwaya wanazini, message chafu kwenye simu, message za kuitana sijui hani, mchumba, baby, yani mipagani ya mipagani ndio inayoimba praise kanisani, you are holy, mkavu mpaka pa mwisho. Mtoto wa simba ni simba. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.